Kocha mkuu wa klabu ya Wazito Fred Ambani amekiri kwamba amekuwa na wakati mgumu zaidi kukitayarisha kikosi chake kwa ajili ya kupambana na Murang'a Seal katika mechi ya mkondo wa kwanza ya mchujo wa kuwania tiketi ya kushiriki ligi kuu ya kandanda humu nchini msimu ujao. Ambani anasema wanasoka wake wengi wameisha hama licha ya Wazito kuishinda Murang'a Seal mabao 2-1 katika uwanja wa Thika hiyo jana.
Naweza sema unajua tulikuwa na crop ya players tulikuwa tumezoea ku revolve around hapo kwa midfield, na unajua walitoka. So wakishatoka, unajua hiyo period ya kutengeneza timu nyingine haikuwa rahisi. And that's why unapata ni challenge kwa clubs na ni challenge kwa wale watu wanataka kumanage ball. Wale wanataka kumanage ball inafaa kwa wakijua hatuwezi manage ball hivyo. Inafaa hizi ligi ziende pamoja. In that kama ni playoffs inachezwa sasa ile watu bora na nini wako na timu yao. Isikuwa sasa mtu ako disadvantaged kwa sababu players wametoka, then inakuwa unafanya huko kocha anakuwa na kazi ngumu juu ukiangalia sheria zao huwezi recruit mchezaji na acheze. Na sasa mbona sijui kwa nini wakukazie sasa mchezaji yule alikuwa amekuchezea ndio season iishe kucheza kwa game kama hizi. Unajua inakuwa ni double standard na si poa.
Na mashabiki wenyu watarajie nini Jumapili? Maanake mtakuwa tena mko ugenini.
Sisi tunajua timu tuko nayo, wachezaji wako na uzoefu na sidhani kama kuna kitu inaweza wasumbua penye tunaenda. Mimi naona niko na matumaini sana na wachezaji tuko nao watafaulu bado.
Na unamzungumziaje nahodha wako Johnson Omuru? Amesimama wima.
Omuru, anajua Omuru ni mtu ameamua kukufia timu yake. Omuru ametoka na timu mbali na Omuru mtu hawezi taka timu ishuke kwa sababu ukiangalia amekuwa outstanding, siwezi kudanganya, amekuwa outstanding, yeye ndiye amekuwa amecarry defense line yote. Na unajua at least kulikuwa na wazoefu wawili hapo na yeye na nani na Ojwang, hao wachezaji wamecheza at least kwa muda na pia wamecheza pamoja, wameelewana kwa muda. Hiyo pekee yake ndio at least imetupatia hiyo confidence pale nyuma, na naweza sema imetupatia at least shaping ya timu hapo nyuma. The two players wamecheza role kubwa sana na mimi nasema kongole kwa wachezaji wawili.
Kipa wako ameokoa mkwaju ambao ungefanya labda itamatike 2-2.
Naweza sema nampatia credit, lakini pia unajua maybe alikuwa anafunika makosa mfanya game bao ya kwanza, bao ya kwanza pia ilikuwa si bao kulingana na mimi, lakini makosa fanyia kwa uwanja. Sasa huwezi crucify mchezaji juu ya mistake. Unafanya nini? Unam encourage afanye nini? Unamsupport tu at least ndio kwa ile shimo alikuwa ndani afanye nini? At least abebe timu hapo mbele. Juu kama tungemkemea pale pengine penalty asingelibeba pia, unaona? Ame make mistake, ame cancel nyingine. So unaona? So naweza sema football usikemee mtu akifanya makosa. At least msupport, mbebe juu ni binadamu, kama anaweza fanya makosa, pia wewe unaweza fanya makosa. So sasa ile mfanya makosa ni yeye mwenyewe afanye nini? Ajiredeem, unaona?